Ya tarehe 17 mwaka huu mwezi wa 12 muda wa saa 5:45 huko katika mtaa wa Zenze, kata ya Kiseke, wilaya Ilemela, mtu mmoja ambaye ni mwanamme aliyefahamika kwa jina la Swadik Abbas, jina maarufu kama Nyile. Huyu ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Kiseke. Bwana huyu alijinyonga hadi kufa kwa kutumia kipande cha mtandio sebuleni kwake baada ya kufunga na kujining'iniza kwenye kenchi la paa ya nyumba yake hapo. Inadaiwa kwamba huyu bwana Swadik Abbas alikuwa akiishi na mke wake ambaye anaitwa Eliet Regoshora, jina maarufu Migeyo, ambaye ana umri wa miaka 40, mkazi wa Kiseke. Hawa walikuwa wametoka kufunga ndoa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 1 katika msikiti wa Swadikul Amin huko Kiseke, na baadaye walitarajiwa kwenda kufanya hafla fupi, yani sherehe, katika ukumbi wa Mtena B Buzuruga. Lakini hata hivyo mpaka majira ya saa 4 za usiku mwanamume huyo sasa, bwana harusi huyo, hakuweza kuonekana kutokea ukumbini, hakuja ukumbini. Ndipo ikabidi sasa wale walikuwa wakisubiri harusi sasa ile hafla waanze kumtafuta alipo. Ilipofika saa 5:45 usiku zilipokelewa taarifa kwamba Swadik Abbas amekutwa amejinyonga ndani kwake, hali iliyosababisha sintofahamu kubwa, watu wakachanganyikiwa na taarifa zikafikishwa katika kituo cha polisi. Polisi walifika nyumbani hapo na kufanya uchunguzi wa kina, na katika ufuatiliaji wetu pale kwenye ile eneo la tukio tuliweza kupata kipande cha karatasi chenye ujumbe ambao unasadikiwa uliandikwa na marehemu, ulioonyesha kwamba marehemu alikuwa amefanya maamuzi hayo ya kujinyonga. Ujumbe huo, kwa sababu za kiuchunguzi na za kimaadili, ninaomba nisiusome, lakini tulichukua hicho kipande cha karatasi na kufanya ukaguzi wa lile tukio na kuweza kuutoa mwili ule ambapo tayari alikuwa amekwisha fariki na kuukabidhi hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa mwili huo umeweza kufanyiwa uchunguzi na wameweza kukabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Na jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kwa kuwahoji watu mbalimbali, kwa sababu sio tukio la kawaida. Mtu amefunga ndoa muda mfupi tu, alafu jioni yake saa usiku anakutwa akiwa amejinyonga. Kwa hiyo tunachunguza na tunafuatilia pia na hayo maandishi yaliyokutwa ambayo tunadhani inasadikika yameandikwa na marehemu, na yenyewe tunafanyia uchunguzi ili kujiridhisha kama ni marehemu mwenyewe kupitia taratibu zetu za kiuchunguzi. Kwa hiyo tukio hilo linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Lakini pamoja naye yote, sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, wakati tunakwenda katika kumaliza sikukuu hizi, tunachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana ninyi waandishi wa habari, lakini wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambao mmetupa ushirikiano mzuri sana tangu mwaka huu uanze, na tunategemea ushirikiano wenu mkubwa katika kuendelea kufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa salama. Wananchi wa mkoa wa Mwanza waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ambalo niwahakikishie limejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama wao na mali zao.